Kuna wakati utamshukuru nani?
Mungu.
Ukisema Bwana, hakika wewe ni nani?
Mungu.
Sijawahi ona kama wewe. Praise the Lord. Tusije tukamshukuru tu Mungu kwa sababu tumepata raha. Tumshukuru Mungu hata wakati ambapo hakuna kuna kitu. Tumwambie Bwana, hata kama niko na njaa, mimi nakushukuru. Amen.
Amen.
Okay. Wacha nisiende huko. Tuangalie hii kidogo tu. Genesis, Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati. Deuteronomy. Kumbukumbu la Torati mlango wa 6. Nataka tusome vifungo kwa sababu ya muda, sitaelezea zaidi, lakini ningependa kusema tu hivi. Wacha nitumie hii neno hili kwamba leo nataka kuongea tu kuhusu kumpenda Mungu na kumtii na kutii sheria zake. Kumpenda Mungu na kutii sheria zake. Praise the Lord.
Amen.
Nimesema mpende Mungu na utii nini?
Sheria zake.
Sheria zote.
Sheria zake. Praise the Lord.
Amen.
Ukirudi pale nyuma hapo tunataka tuzungumzie hiyo mlango wa 6, lakini ukirudi pale nyuma ukiangalia mlango wa 5. Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Mlango wa 5. Mtu ameangalia mlango wa 5. Deuteronomy hiyo mlango wa 5. Lakini leo tunataka tuangazie mlango wa ngapi?
Wa sita.
Wa 6. Praise the Lord.
Amen.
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 Hebu tuangalie hapa kidogo. Nimesema kupenda Mungu na kutii sheria yake. Kuna kupenda Mungu na kuna kutii sheria yake. Mtu hawezi sema napenda Mungu na hawezi kutii nini?
Sheria.
Hizi zote zinatembea. Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Huwezi kuniambia ati mimi napenda tu Mungu, lakini akikwambia wacha dhambi unasema siwezi wacha, lakini napenda Mungu. Kuna mahali utakuwa unaenda. Praise the Lord. So uniambie kwamba kuna mahali utakuwa unaenda. So Mungu anaweka neno lake na sababu. Anasema mpende Mungu, tii sheria ama tekeleza sheria zake. Amen.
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 Na hiyo ndio mimi nataka tuangalie kidogo. Ndio sababu nimesema pale mlango wa 5 hatutasoma hiyo maneno yote, lakini nilikuwa naangalia ukisoma, ngoja kwanza, ukiangalia sana mlango wa 5 mstari ule wa 6. Hebu soma mstari wa 6 ukiteremka chini tu, tupitie tu haraka haraka kidogo, ikiwezekana. Sijui kama tutafika huko chini, lakini Raili unaweza kusoma haraka. Nataka tusikilize tu akisoma, then tuone Mungu anataka tufikie wapi.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 5 kuanzia mstari wa 6, neno linasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ehe. Alikutoa katika nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Kwa Sababu sisi tulikuwa watumwa. Ehe, endelea.
Mstari wa 7, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Amekukataza usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mstari wa 8, usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nchi. Mstari wa 9, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne na cha wanichukiao. Mstari wa 10, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Na kuzishika.
Mstari wa amri zangu. Mstari wa 11, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamuhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
12.
Mstari wa 12, ishike siku ya Sabato uitakase, kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. 13, siku sita fanya kazi,
Siku sita fanya kazi,
utende mambo yako yote.
ufanye mambo yako yote,
Mstari wa 14, lakini siku ya saba
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote.
Siku hiyo umekuambia usifanye kazi yoyote. Na ndio sababu unaona tunapatikana siku kama hii ya leo hapa. Hakuna kazi nyingine tunafanya, tumekuja tu kufanya kazi ya nani?
Wewe wala mwanao,
Unasikia vile nasema? Nasema wewe wala usitume mtoto shambani siku ya Sabato kwenda kuabudu Mungu, unamwambia enda ulime.
mwanao, wala binti yako,
Wala binti yako,
wala mtumwa wako,
hata yule mfanyakazi wako.
wala mjakazi wako, wala ng'ombe wako, wala punda wako, wala mnyama wako yoyote, wala mgeni aliye ndani ya malango yako,
Hata mgeni akikutembelea unamwambia twende ibada, sikuache hapa.
ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe. Mstari wa 15, nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato. Mstari wa 16, waheshimu baba yako na mama yako
Waheshimu baba yako na mama yako
kama Bwana Mungu wako
kama Bwana Mungu wako,
alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi,
kama vile Bwana alivyokuamuru siku zako zipate kuwa kuzidi kuwa nyingi,
nawe upate kufanikiwa
nawe upate kufanikiwa
katika nchi upewayo
katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
na Bwana Mungu wako. Mstari wa 17, usiue.
Usikuwe na hii tabia ya kuua,
Mstari wa 18, wala usizini.
usifanye uzinifu,
Mstari wa 19, wala usiibe.
usikuwe mtu wa mkono mrefu, mwizi.
Mstari wa 20, wala usimshuhudie jirani yako uongo.
Hata jirani yako usimshuhudie uongo.
Mstari wa 21, wala usimtamani mke wa jirani yako,
Usitamani mke ama bibi ya jirani yako.
wala usitamani nyumba ya jirani yako,
Hata nyumba yake amejenga nyumba nzuri, usitamani.
wala shamba lake,
Hata kama shamba lake ni nzuri, usitamani.
wala mtumwa wake,
Wala mtu ambaye anamfanyia ama mtu mwenye anatumwa amemfanyia kazi wake.
wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala kitu chochote alicho nacho jirani yako.
Fika tu pale. Amen.
Amen.
Hizi ni sheria, praise the Lord, ambazo Mungu alipatia wana wa Israeli.
Amen.
Lakini kabla tuendelee, wacha tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya neno lako. Tumeanzia hapo Ombi letu ni kwamba Bwana, kama vile umesema tumpende Mungu wetu na mioyo yetu, akili zetu, na tutii sheria yako, ili kwamba Bwana ukaweze kutufanikisha, utusaidie tuweze kuwa na maeleo ya kuelewa neno hili kwa kina, ili kwamba Bwana likawe ni neno la msaada katika maisha yetu. Lete fahamu za Roho ndani mwetu, tuelewe vile maandiko inavyosema, ili tuweze kujinasua katika mitego na njama za adui. Pokea sifa Bwana. Tunapoendelea, Roho Mtakatifu uwe nasi na uweze kutusaidia. Sifa na heshima zikurudie, na ni kwa jina la Yesu tumeomba sote tuseme amen.
Amen.
Kwa hivyo nataka kusema, naongea kuhusu kumpenda Mungu, ingawaje nimesema waje nikuonyeshe zile sheria ambazo tunaambiwa tufanye namna gani tuzitii. Praise the Lord.
Amen.
Zinaandamana na kumpenda nani? Mungu. So nilitaka nikusomee hizo ndio uanze kuelewa vile Mungu anasema. Praise the Lord.
Amen.
Saa zingine tunaweza kuwa hata wakati wa kuja kwa ibada, unaona sisi tukikulazimisha kuja kwake, unasema wanatulazimisha tuwapelekee nini? Sadaka. Si ati kuleta sadaka hapa barabara. Tunafuata vile maandiko inasema. So imetuambia hata mjakazi asifanye nini?
Kazi.
Kazi. Praise the Lord.
Amen.
Ng'ombe uipangie mapema. Wamesema siku ngapi tufanye kazi?
6.
Alafu siku ya saba ni siku ya kustarehe. Praise the Lord.
Amen.
Tulikuwa tunasoma ile ingine ilikuwa inaitwa gani? Kutoka. Praise the Lord.
Amen.
Tulisoma ile Kutoka ilikuwa inasema nini? 35. Hebu soma hapo hiyo Kutoka kidogo kidogo tu. Ingawaje sikutaka niende pande hiyo, lakini hebu soma hapo hiyo Kutoka kidogo tu. Hizi ni sheria ambazo Mungu alikuwa anapeana kwa watoto ambao anawapenda na wao wanampenda.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na akawaambia mkitaka kupata ufanisi msonge mahali, lazima mzingatie hizi sheria. Praise the Lord.
Amen.
Hiyo haikuwa Pastor Boni ndiye ameleta. Pastor Boni hana kitu, anakubautia mausia ya kiungu kulingana na vile ambavyo imeandikwa, maana tuko na Biblia ambayo inatupatia mwongozo. Praise the Lord.
Amen.
So wana wa Israeli wanaambiwa sheria za kuzingatia. Wamesema hata waheshimu baba na mama, siku zao zipate kuwa nyingi, then watakuwa wamefanikiwa.
Amen. Nyingi.
Kwa hivyo mtu ambaye ana respect his mother and father, maisha yake inakuanga na ufanisi.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na lazima tujue imeandikwa, hautaruka hiyo. Praise the Lord.
Amen.
Wanasema huyu mama akufe aondoke hapa wanikatie shamba. Huyu baba akufe shamba hili na hii iko kwa maandiko. Hizo ndio sheria ambazo Mungu alisema tuzingatie. Ametuambia hata tusitamani, tusiibe, tusifanye nini. Si tumesoma hizi vitu zote. Praise the Lord.
Amen.
Then wamesema siku ya Sabato tujipeleke. Tujipeleke wapi? Tuende kufanya nini? Tuende kufanya nini wapendwa? Tunakuja kanisani kufanya nini? Unajua nyinyi mnajua tu kanisani ile kitu tunakuja, wacha tuseme tu ile mentality yetu inatuambia tunakuja kanisani kufanya nini? Si mseme. Asema tu. Tunakuja kufanya nini? Sio kuabudu.
Kutoa sadaka.
Mnajua ni kutoa tolea pasta sadaka. Tunakuja kutolea pasta nini? Fungu la kumi. Na pia kutolea ministry pesa. Hiyo ndio mnajua. Hebu soma hiyo kidogo kidogo tusikie.
Kutoka mlango wa 35 kuanzia mstari wa kwanza inasema, Musa akakutanisha mkutano wote
Musa akaleta wana wa Israeli wote pamoja, wana wa Israeli, akawaambia
wa wana wa Israeli na kuwaambia, maneno aliyoyahusia Bwana
maneno ambayo Mungu alimwambia ni haya,
ni haya, kwamba mfanye
nyinyi muyafanye, nyinyi ambao mko hapa mufanye vile wana wa Israeli walifanya.
Mstari wa pili, fanyeni kazi siku 6.
Eh? Akasema mfanye kazi siku ngapi?
6.
Tunarudia, tufanye kazi siku ngapi?
6.
Turudie kusema tufanye kazi siku ngapi?
6.
Turudie kusema tufanye kazi siku ngapi?
6.
Haya.
Lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu.
Lakini siku ya saba Itakuwa siku takatifu kwenu.
Ni sabato ya kustarehe.
Ni sabato ya kufanya nini?
Ya kustarehe.
Rudia kusema sabato ya kufanya nini?
Ya kustarehe.
Sasa mimi umekilema umekuja kufanya nini hapa?
Starehe.
Kustarehe. Praise the Lord. Unajua mimi huwa nashindwa nasema ati unajua mtu alinikujia nikaanza kufua nguo pasta nikachelewa. Elewa tu pastor. Unataka nielewe namna gani? Praise the Lord. Niambie vile nitaelewa ulikuwa unafua nguo siku ya Sabato. Niambie vile ambavyo unataka nielewe vile ulikuwa unachunga ng'ombe haikukuwa na nyasi. Simu nisaidie, nitaelewa namna gani? Na Mungu anakuchukua aje? Praise the Lord.
Amen.
Na Mungu amekupatia hekima, amekupatia maarifa, amekupatia akili, amekupatia uhai. Unaweza tembea, uende kufanya mambo. Na wewe unasema, unajua pastor, sikukuwa na nyasi. Mnaona hiyo ni issue unaweza kujitetea mpaka uingie mbinguni. Ah, kusema tu kweli. Hiyo unaweza kujitetea mpaka ufike mbinguni. Useme ng'ombe haikuwa na nyasi.
Nimekuwa natamani siku ya
Praise the Lord. Okay. Wamesema ni starehe ya nani?
Ya Mungu.
Bwana.
Wamesema, hebu soma hapo vizuri.
Mstari wa pili imesema, fanyeni kazi siku 6.
Fanyeni kazi siku 6. Msikilize vizuri.
Lakini siku ya saba
Lakini siku ya saba
itakuwa siku takatifu kwenu.
Itakuwa siku takatifu kwenu.
Ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana.
Ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana.
Mtu awaye yote
Mtu awaye yote
atakayefanya kazi yoyote katika
Sasa nataka msikilize, si ati Bwana ndiye anasema. Hii sijui kama Bwana ndiye anasema hiyo. Ama hiyo Biblia, nani ako na Biblia nyingine? Hebu maliza, maliza. Ati unasema?
Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa.
Mimi ndio nimesema utakufa. Praise the Lord.
Amen.
Si mseme kweli. Mimi ndio nimesema mtu atauawa. Nani anasema? Na anaambia kina nani?
Sisi.
Praise the Lord.
Amen.
Unajua kumbe mnakufaga na mimi sijui. Mbona hata wengine wamekufa kiroho, hata saa zingine wengine watakufa, watagongwa na magari wakufe kabisa. Kwa sababu gani? Walikaidi sheria ya Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Wengine wamepatwa na magonjwa, mengine yamekuwa kama sugu. Kwa sababu gani? Walikataa kutii sheria ya Mungu. Hiyo ni kumaanisha kumpenda Mungu hakumo ndani mwao. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, wacha tuache hiyo kwa sababu turudi hapa mlango wa 6. Hebu soma hiyo mlango wa 6 sasa.
Nianzie moja.
Anzia moja.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, Na hii ndiyo sheria
Inasema aje? Na hii ndiyo sheria na amri na hukumu.
na amri na hukumu
Unaona wanasema ni sheria, ni amri na pia iko na nini? Hukumu. Ni Mungu ndiye anasema,
alizoziamuru Bwana
Alizoziamuru Bwana Mungu wenu Mfundishwe.
Mungu wenu mfundishwe.
Mnahitaji kujifunza wapendwa, kujua sheria za Mungu zinasema aje na tunaweza kujitekeleza kwa njia gani.
Mpate kuzitenda katika nchi Upate kumcha Bwana.
Upate kumcha Bwana Mungu wako.
Mungu wako. Kuzishika amri zake
Uzishike amri zake zote na sheria zake ninazo kwa nimewaambia sheria.
na sheria zake ninazokuamuru
Eh?
Wewe na mwanao.
Wamesema wewe na nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamesema wewe na nani? Na watoto wako na bibi yako na familia yako, mchunge sheria za Mungu. Eh?
Na mwana wa mwanao
Na mwana wa mwanao
siku zote za maisha yako.
Siku zote za maisha yako. Endelea.
Tena siku zako ziongezwe.
Wanasema ukizingatia siku zako zinafanya namna gani?
Zinaongezwa.
Praise the Lord.
Amen.
Kumbe askofu, maisha ya watu inapunguzwa kwa sababu watu walikataa sheria za nani?
Za Mungu.
Maisha inafanya namna gani? Huwezi ishi muda mrefu. Magonjwa inakuja, kansa inakuja, homa inakuja, ukimwi inakuja, mambo mengine inakuja, unaenda mapema. Kwa sababu gani? Haukuzingatia sheria za Mungu. Amen. Soma.
Mstari wa 3.
Ehe.
Sikiza basi,
Sikiza sasa we mwanangu.
E Israeli, ukaangalie kuzitenda,
Ehe. Ukaangalie na tayari ukishasikiliza, anza kutekeleza hizo sheria
upate kufanikiwa.
Upate. Kwa hivyo sheria za Mungu zinaleta nini? Mafanikio.
Mafanikio.
Praise the Lord.
Eh.
Mtu akishikilia neno vizuri, ushikilie maandiko vizuri, utende vile wanakuambia, Biblia inasema mafanikio inakuja.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ulazimishi, Mungu analazimisha ikuje. Eh?
Mpate kuongezeka sana.
Alafu anasema mnafanya namna gani?
Mnaongezeka.
Tunaongezeka. Hata hapa kwa chache tutaongezeka ikiwa watu wataamua kuzingatia sheria ya nani?
Ya Mungu.
Kama watu wataamua sema tunaomba, tunakuja kwa maombi, si watu ambao wanalazimishwa. Mungu ataamurisha watu wakuje.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Soma.
Kama Bwana Mungu wa baba zako
Kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi
alivyokuahidi katika nchi ijayo
katika nchi ijayo Maziwa na unajua, alikuwa anaambia wana wa Israeli kwa sababu anakuwa anataka hata wanawatoa wapi?
maziwa na asali.
Kwa utumwa, anawapeleka kwa nchi ya ahadi. Praise the Lord.
Amen.
Sijui kama nyinyi mnajua wakati tunazingatia sheria za Mungu na kufanya vile ambavyo tunaagizwa hapa, Mungu anafunguanga njia za mafanikio na kuna mahali tunaendanga tunastarehe. Sema kustarehe.
Kustarehe.
Yes, tutaenda kustarehe kwa sababu sheria za Mungu hatujajiwacha wapi? Nyuma. Enda ukizingatia hii sheria, usifanye nusu nusu, nisema wacha tu nifanye pastor anione. Mimi nikikuona hakuna kitu nitakusaidia. Praise the Lord.
Amen.
Tuache Mungu afanye nini?
Akuone.
Aone ile kitu wewe unafanya, si ati kwa sababu aone chenye unafanya. Sema mimi nataka kumpendeza nani? Mungu. Na mtu ambaye anampendeza Mungu ni mtu ambaye anazingatia sheria. Mtu ambaye anampenda Mungu ni mtu ambaye anatii sheria na kutekeleza.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma kidogo tena.
Mstari wa 4. Sikiza, e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Sikiza, ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Mstari wa 5.
Ehe, hapo ndio sasa nakuja kwa ile sasa ile nilikuwa nataka. Ehe.
Mstari wa 5 inasema, nawe mpende Bwana
Ehe. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote
Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Na kwa nguvu zako zote. Praise the Lord.
Amen.
Tunarudia hiyo. Hapo ndio sasa.